إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika darasa iliyopita tulisoma tafsiri ya surati An-Nas na tukasoma faida zinazopatikana katika surati An-Nas. Tukasema ya kwamba katika darasa inayofuata insha Allah Taala tutasoma tafsiri ya Suratul Falaq. Kabla ya kusoma tafsiri ya Suratul Falaq, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyatangulize. Ni mambo muhimu ambayo yanahusiana na hii sura Al-Mubaraka. Jambo la kwanza, jina la hii sura, au kwa ibara nyingine majina ya hii sura. Hii sura inaitwa Suratul Falaq, inaitwa hivi. Kwa nini imeitwa hivi? Kwa sababu neno Al-Falaq limetajwa mwanzoni mwa hii sura Al-Mubaraka. Na hii sura vile vile inaitwa pamoja na surati An-Nas, yani yenyewe pamoja na surati An-Nas zinaitwa Al-Muqashqishataini. Hizi sura mbili zinaitwa Al-Muqashqishataini, zinaitwa hivi. Nini maana yake? Maana yake hizi ni sura ambazo zinamweka mtu mbali na an-nifaq, yani na unafiki. Ni sura ambazo zinamweka mtu mbali na an-nifaq, kwa zinaitwa al-muqashqishataini. Kwa hiyo jina lake ni Suratul Falaq, na vile vile inaitwa Qul a'udhu birabbil falaq, inaitwa hivi vile vile. Katika hadithi ya Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alam tara ayatin unzilat al-layla lam yura mithluhunna qattu qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, haujaona aya zimeteremshwa usiku, haujaonekana mfano wake qattu. Qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Kwa hiyo akaita hii sura Qul a'udhu birabbil falaq. Na tuliona kwamba hii sura ni Suratul Falaq pamoja na Surati Nas zinaitwa Almuawwidhatani, Zinaitwa almuawwidhatani, yani sura mbili zenye kukinga, kwa sababu mwenye kuzisoma kwa imani na yaqini zitamkinga kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala na kila shari na balaa. Na tuliona ya kwamba hizi sura tatu, Qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, hizi sura tatu zinaitwa almuawwidhat, yani ni sura ambazo ni zenye kukinga, ni sura ambazo ni zenye kukinga. Kutoka kwa Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam unzila au unzilat alayya ayatun lam yura mithluhunna qattu, zimeteremshwa kwangu aya haijaonekana mfano wake qattu, almuawwidhataini, yani hizi sura mbili, Suratul Falaq na Suratul Nas. Na anaposema almuawwidhataini, anaposema hivi, hili ni jina ambalo ni mansub kwa kitendo ambacho kimeondolewa. Takdiri yake aani almuawwidhataini, yani namaanisha almuawwidhataini, yani hizi sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na kutoka kwa Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqra'a bil mu'awwidhati fi duburi kulli salah. Anasema ameniamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kusoma almu'awwidhat, kusoma almu'awwidhat, yani hizi sura tatu zenye kukinga, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq na Suratul Nas. Mtume ameniamrisha nizisome fi duburi kulli sala, kila baada ya swala, kila baada ya swala. Hii inaonyesha ya kwamba kusoma hizi sura al-mubaraka kila baada ya swala ni sunna ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila baada ya swala katika swala tano unasoma hizi sura tatu, isipokuwa katika swala ya alfajiri na swala ya magharibi unasoma mara tatu tatu. Swala zingine zilizobakia unasoma mara moja moja. Jambo la pili, ubora wa hii sura, ubora wa hii sura, ubora wa hii sura ni kama ubora wa surati Nas, ni kama ubora wa surati Nas. Tuliona kwamba surati Nas inapendeza kuisoma kila baada ya swala, na tulitaja dalili. Hii sura vile vile inapendeza kuisoma kila baada ya swala, yani katika swala za faradhi. Na tuliona kwamba surati Nas haijateremshwa mfano wake kwenye Taura wala kwenye Injili wala kwenye Furqan. Vile vile hii sura haijateremshwa mfano wake kwenye Taura na kwenye Injili na kwenye Furqan. Na tulitaja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuliona ya kwamba hizi sura zote hizi tatu, Suratul Ikhlas na Suratul Falaq na Suratul Nas, ni suna kuzisoma asubuhi na jioni. Unasoma mara tatu. Ukisoma mara tatu zinakukinga na kila balaa na kila shari.
Na vile vile tuliona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga na hizi sura. Alikuwa anajikinga na hizi sura wakati wa kulala. Anapuliza kwenye mikono yake, kwenye viganja vyake, kisha anajipaka kichwa na uso na sehemu ya mbele ya mwili wake. Na tuliona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajifanyia ruqya na hizi sura. Na tuliona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa kusoma surati Nas na suratul Falaq alipologwa, yani alipofanyiwa uchawi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suratul Falaq ni sura ambayo imeteremka Makka. Ni sura ambayo imeteremka Makka. Min maqasidi sura, katika maksudio ya sura, alhathu ala al-i'tisami billahi min ash-shururi. Katika maksudio ya sura ni mahimizo ya kujikinga kwa Allah tabaraka wa taala na shari mbalimbali. Katika maksudio ya sura alhathu ala al-i'tisami billahi min ash-shururi, ni mahimizo ya kujikinga kwa Allah tabaraka wa taala na shari mbalimbali. Muislam anatakiwa atake kinga kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala amlinde na shari mbalimbali. Allah tabaraka wa taala amkinge na amlinde na shari ya kila kiumbe. At-tafsir: Qul a'udhu birabbil falaq, sema ewe mtume. Qul maana yake sema, anayeambiwa aseme ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi vile vile. Qul a'udhu, sema najikinga, birabbil falaq, najikinga na Mola wa asubuhi. Al-falaq as-subhi ni asubuhi. Qul ayuha rasul, sema ewe mtume, a'tasimu birabbi subhi, najikinga na Mola wa asubuhi. Wa astajiru bihi, na nataka hifadhi kwake, nataka kinga kwake, nataka ulinzi kwake, na nataka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha qalat sahara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yahudiyun min yahudi bani Zuraiq, alimloga Mtume sallallahu alayhi wasallam Yahudi katika Mayahudi wa Bani Zuraiq, alimloga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Yahudi alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam. Huyu alimloga Mtume. Hatta kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wama yaf'aluhu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahisi anataka kufanya jambo na hafanyi. Yani mpaka Mtume alikuwa anataka mfano kuingilia wake zake, yani kufanya tendo la ndoa na wake zake, lakini hawezi, kwa sababu ya uchawi ambao alifanyiwa. Yani anajihisi anaweza, lakini akimkaribia mwanamke. Hatta idha kana dhata yawmin au dhata laylatin Daa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thumma daa thumma daa. Kisha usiku mmoja, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Allah tabaraka wa taala, alimuomba kisha akamuomba kisha akamuomba. Thumma qala ya Aisha, kisha akasema ewe Aisha, ash'arti anna Allah aftani fima istaftaituhu. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, ewe Aisha, hivi unajua kwamba Allah tabaraka wa taala amenijibu kile ambacho nimemuomba? Jaani rajulan, nimejiwa na wanaume wawili. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'si, mmoja wao akakaa kwenye kichwa changu. Ambaye alikaa katika kichwa cha Mtume ni Jibril alayhi salam, alikaa katika kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal akharu inda rijlayya, na mwingine akakaa kwenye miguu yangu. Faqala alladhi inda ra'si lilladhi inda rijlayya, akasema yule ambaye yupo kwenye kichwa changu kumwambia yule ambaye yuko miguuni mwangu. Au alladhi inda rijlayya lilladhi inda ra'si, au alisema yule ambaye yupo miguuni kumwambia yule ambaye yupo kichwani. Alimwambia nini? Ma waja'u rajul, nini shida ya huyu? Yani nini shida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala matbubun, akasema kwamba huyu amelogwa. Qala man tabbahu, nani amemloga? Qala Labid ibn al-A'sam, amelogwa na Labid ibn al-A'sam. Qala fi ayi shay'in, amemloga kwenye nini? Qala, akasema fi mushtin wa mushata, amemloga kwenye kitana, kwenye kitana kile cha kuchania nywele pamoja na ndevu. Wa mushata, na zile nywele zile ambazo zinakatika wakati wa kuchana kichwa au ndevu. Kwa hiyo zilichukuliwa hizi nywele wakachanganya na uchawi wakamloga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wajuffi tal'ati dhakar, na kwenye chombo. Qala, akasema fa aina huwa, ule uchawi uko wapi? Yani ule uchawi umewekwa wapi? Wamechukua wakafunga wakasoma yale maneno yao yale ya kishirikina yale ya kichawi, alafu wakaenda kuweka sehemu. Sasa ule uchawi uko wapi? Qala fi bi'ri Dhi Arwan, katika kisima cha Dhi Arwan, katika hichi kisima uchawi uko huko. Hichi ni kisima ambacho kipo Madina katika bustani ya Bani Zuraiq ambao ni Mayahudi. Faataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi unasi min ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakiendea hichi kisima na watu katika masahaba wake. Thumma qala, kisha akasema, ya Aisha, ewe Aisha, wallahi lakaanna ma'aha nuqa'atul hinna, yale maji ya kile kisima yalikuwa ni maji ambayo ni mekundu. Wala kaanna nakhlaha ru'usu shayatin, na ile mitende yake, ile mitende ya ile sehemu, ile mitende yake kana kwamba ni vichwa vya mashaitani.
Maana yake ina sura mbaya. Faqultu ya Rasulullah, nikasema wa mtume wa Allah, afala haraqtahu, je, si ungeuchoma ule uchawi, ungeuchoma ule uchawi? Qala, kasema la, hapana. Amma ana, ama mimi, faqad afani Allah, mimi Allah tabarak wa taala ameshaniponya. Wa karihtu an uthira ala nnasi sharra, na nimechukia kuleta kwa watu shari. Fa amartu biha fadufinat, nikaamrisha hichi kisima kikawa kimefukiwa. Kwa hiyo huu uchawi baada ya kutolewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameubatilisha, lakini hakutangaza kwa watu, hakutangaza kwa watu kwa ajili ya kutokuzusha, kutokuamsha shari kwa watu. Kwa hiyo Jibril alayhi salatu wassalam alikuja na hizi sura mbili, akawa amemsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa amepona, ule uchawi ukawa umebatilika na akawa amekaa vizuri kabisa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah anasema qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga na Mola wa asubuhi, najilinda na Mola wa asubuhi. Najilinda na nini? Namuomba Allah tabarak wa taala anilinde na nini? Anikinge na nini? Min sharri ma khalaq, anikinge na shari ya kile ambacho amekiumba, na shari ya kile ambacho amekiumba Allah tabarak wa taala. Min sharri ma khalaq, na shari ya kile ambacho Allah amekiumba. Nini maana yake? Maana yake nini? Tafsiri yake, min sharri ma yu'dhi min almakhluqat, najikinga kwa Allah tabaraka wa taala na shari ya kile ambacho kinaudhi katika viumbe, na shari ya kile ambacho kinaudhi katika viumbe, katika binadamu na majini na wanyama na upepo wa ghairi dhalika, na mengineyo katika yale ambayo yanaudhi na yanakera. Kwa hiyo unamuomba Allah tabaraka wa taala akukinge na kila kiumbe ambacho kina shari katika binadamu, katika majini, katika wanyama, katika wadudu, upepo na vinginevyo ambavyo vinakera na vinaleta shari. Angalia, imekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu min al-janni wa 'aini al-insan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anajikinga na majini na jicho la binadamu, yani na kijicho cha binadamu, hatta nazalat almuawwidhatani, paka zilipoteremka almuawwidhatani, paka zilipoteremka hizi sura mbili, yani suratul Nas na suratul Falaq. Falamma nazalata, zilipoteremka, akhadha bihima, mtume akawa amezichukua, mtume akawa amezichukua, akawa anajikinga nazo, anajikinga na shari kwa kusoma hizi sura. Wataraka ma siwahuma, na akaacha zile dua zingine ambazo alikuwa anaomba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika hadithi ya Khawla binti Hakim As-Sulamia radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume akisema, man nazala manzilan, mwenye kuteremka sehemu, Angalieni hii hadithi. Hii hadithi ni muhimu. Mwenye kuteremka sehemu, thumma qala, kisha akasema, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, najikinga na maneno ya Allah tabaraka wa taala ambayo yametimia na shari ya kile ambacho ameumba. Lam yadhurruhu shay'un, huyu hawezi kudhuriwa na kitu, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka atakapoondoka katika sehemu yake hiyo. Kwa hiyo ukishuka sehemu, umefika sehemu umeshuka ukatua, taka kinga kwa Allah tabaraka wa taala, sema hivi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Ukisema hivi hautodhuriwa na chochote katika hii sehemu mpaka atakapoondoka. Ukiondoka katika sehemu nyingine vile vile, ukasimama ukatua, unasema vile vile, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Allah tabaraka wa taala anakuhifadhi na anakulinda. Na imekuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema mtume wa Allah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha. Kuna bwana mmoja alienda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtume, nimeng'atwa na nge usiku. Qala, mtume akasema, ama law qulta, ama lau ungesema, hina amsaita, lau ungesema jioni, lau ungesema jioni, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ungesema hivi jioni, ungeomba hii dua, ungemuomba Allah tabaraka wa taala kukinge na maneno yake, lam tadhurraka, huyu nge asingekudhuru. Kwa hiyo angalia, kutaka kinga kwa Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, na kuacha kujikinga kwa Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kudhuriwa na viumbe wenye shari na wadudu wenye shari, kama huyu bwana ambaye amedhuriwa na nani? Na nani? Na nge, kwa sababu hakutaka kinga kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, anasema Allah tabaraka wa taala, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri ghasiqin, na najikinga na shari ya usiku, idha waqab, usiku kiingia, washtadda dhalamuhu, na likawa ni kubwa, likawa ni zito lile giza lake, lile giza lake likiwa ni kubwa na ni zito. Wa min sharri ghasiqin, na najikinga kwa Allah tabaraka wa taala na shari ya usiku. Ghasiqin ni usiku, idha waqab, ukiingia, idha waqab ay idha dakhala, yani ukiingia. Washtadda dhalamuhu, washtadda dhalamuhu, na likazidi lile giza lake, ni giza likawa ni kubwa. Wa a'tasimu billah, na najikinga kwa Allah tabaraka wa taala, minashururi allati tadhharu fil layli, na shari ambazo zinadhihiri usiku, min dawabi, katika wadudu, wanyama, walususi, na katika wezi na vibaka na majambazi. Usiku ukiingia, wale viumbe ambao walikuwa hawawezi kufanya shari zao mchana wanatoka kwa ajili ya kufanya zile shari zao. Ndio maana usiku ukiingia kuna wadudu wanatokea, naona wanatembea.
Kuna wanyama wanatokea, nyoka wanatoka, wachawi wanatoka, wezi wanatoka, vibaka wanatoka. Kwa hiyo unamuomba Allah tabaraka wa taala akukinge na shari ambazo zinadhihiri usiku. Yani usiku ukiingia zile shari zinadhihiri. Hizo shari min dawabi. Dawab ni nini? Dawab ni wale viumbe wote ambao wanatembea kwenye mgongo wa ardhi. Kuangalia, wataingia binadamu wenye shari, majini wenye shari, wadudu wenye shari, wanyama wenye shari, wote wanaingia. Walususin, na vile vile lusus, vibaka, wezi, majambazi. Unajikinga vile vile na shari zao. Unamuomba Allah tabaraka wa taala akuhifadhi na shari zao. Imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nadhara ila al-qamari, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuangalia mwezi. Faqala ya Aisha, akasema ewe Aisha, ista'idhi billahi min sharri hadha, akasema ewe Aisha, jikinge kwa Allah tabaraka wa taala na shari ya huu mwezi. Fa inna hadha huwa al-ghasiq idha waqab, huu mwezi ndo al-ghasiq. Fa inna hadha, hakika huu mwezi, huwa al-ghasiq, ndo ghasiq ambayo inaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi ndo alama ya usiku, ndo ayatul layl, ndo alama ya usiku. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Aisha radhiallahu ta'ala anha, jikinge na huu mwezi, kwa sababu huu mwezi ndo al-ghasiq idha waqa. Kwa hiyo Mtume ametafsiri al-ghasiq ni mwezi, na vile vile al-asiq tumeona ni usiku, na zote ni sahihi na ni sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi ndo alama ya usiku, ndo ayatul layl, dalilul layl. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, wa min sharri naffathati fil uqadi, wa min sharri naffathati fil uqadi, na najikinga na shari za wachawi. Anafathati ni wachawi, wachawi ambao, angalieni, wachawi ambao wanafunga yale mafundo yale, alafu wanapuliza hivi. Wakipuliza hivi mtu anadhurika biidhnillahi ta'ala. Wa min sharri nafathati, ni wachawi ambao wanapuliza fil uqadi, wanapuliza kwenye mafundo. Angalia usiku, usiku ni muda ambao wachawi wanapitisha uchawi wao, wachawi wanapitisha uchawi wao. Kwa hiyo wanafanya hivi ili mtu asiwaone, ili wasione na yeyote. Kwa utakuta wanafunga yale mafundo, wanaweza wakachukua athari ya mtu, mfano nywele zake wakachukua, wakatengeneza ule uchawi, wanapuliza. Kwa hiyo unajikinga na shari ya hawa wachawi. Wa min sharri nafathati fil uqadi, na shari ya wachawi wanaopuliza fil uqadi, katika vifundo, kama vile vifundo ambavyo walifanywa Mtume vilikuwa ngapi? Vilikuwa 11. Ule uchawi ulitengenezwa kwenye vifundo 11. Kwa hiyo unajikinga na shari ya wachawi ambao wanapuliza fil uqadi, katika vifundo hivi wanafunga. Wa'tasimu bihi, na najikinga na Allah tabaraka wa taala min sharri as-sawahir, na shari ya wachawi allai ambao yanfuthna, wanapuliza fil uqadi, katika vifundo wanafunga hivi.
Muda mwingine mtu anaweza akafanyiwa ruqya muda mrefu, anapona taratibu, anapata nafuu taratibu. Kwa sababu gani? Wanasema muda mwingine kuna vifundo vimefungwa vingi, kwa hiyo kila ukifanya ruqya kinabatulika hichi, unapata nafuu. Ukifanya ruqya tena kinabatulika na hichi, unapata nafuu, wa hakadha mpaka utakapopona. Mfano vinaweza vikawa hata 200, wamefunga vifundo viko 200 au hata 1000. Allah anaweza akavipatulisha mara moja, na muda mwingine Allah tabaraka wa taala anavipatulisha kidogo kidogo, yani kimoja kimoja. Kwa hiyo unaendelea kufanya ruqya na kumwomba Allah tabaraka wa taala, utapona. Itafika muda unapona biidhnillahi taala, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo najikinga kwa Allah tabaraka wa taala na shari ya wachawi ambao wanapuliza fi uqadil khuyuti, wanapuliza katika vifundo vya nyuzi, wama ashbahaha, na mfano wake, hatta yanaqida ma aradnahu min as-sihr, mpaka utimie ule uchawi ambao wameukusudia. Kwa hiyo angalia, wanafunga mpaka ukamilike ule uchawi ambao, angalia, wanafunga na wanapuliza mpaka utimie ule uchawi ambao wameukusudia. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, wachawi hawezi wakamdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Na mtu anaweza akasema hivi, mbona wametajwa wachawi wa kike wakati kuna wachawi wa kiume vile vile, kuna wachawi wanaume vile vile? Kwa sababu gani imekuwa hivi? Kwa sababu wanawake wengi ndo walikuwa ni wachawi katika hizo zama. Wanawake wengi walikuwa ni wachawi, ndio maana wakatajwa wao. Lakini haina maana kwamba hakuna wachawi wanaume. Wachawi wanaume vile vile wapo. Kwa hiyo unajikinga vile vile na shari zao. Unamuomba Allah tabaraka wa taala kulinda na shari zao. Na hizi sura tuliona kwamba zinasomwa kila baada ya swala, zinasomwa asubuhi, zinasomwa wakati wa kulala, na zinasomwa wakati wa kujitibu. Kwa hiyo zina faida kubwa sana katika kubatilisha uchawi ambao umefanyika, na zina faida kubwa sana katika kujilinda na uchawi kabla ya kutokea. Kwa kabla ya uchawi kutokea, kabla uchawi hujakupata, jitahidi kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, muombe Allah tabaraka wa taala kulinda na kuhifadhi. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa min sharri hasidin idha hasad, wa min sharri hasidin idha hasad, na najikinga na shari ya hasidi anapohusudu, na najikinga na shari ya hasidi anapohusudu. Kwa hiyo hapa unajikinga na shari ya hasidi katika binadamu, katika majini. Hasidi ambaye anatamani iondoke neema kwa mtu mwingine, sababu hasad ni kutamani kuondoka neema kwa mwingine. Kwa hiyo min shari hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapohusudu, anapotamani neema iondoke. Kwa hiyo najikinga kwa Allah tabaraka wa taala na shari ya hasidi anapohusudu, anapotamani iondoke neema ya mwingine na akamkusudia mwingine kwa jicho lake baya, na akamkusudia kwa kauli na kwa vitendo. Kwa sababu utakuta hasidi anamfuatilia yule ambaye anamhusudu kwa jicho lake baya, anamwangalia kwa jicho baya. Anaweza akakuangalia kwa jicho baya ukapatwa na jicho lake ukaumia. Kwa hiyo unamuomba Allah tabaraka wa taala kukinge na shari ya hasidi anapohusudu. Unaposoma hivi, unaposoma dini ya Allah tabaraka wa taala, unashikamana na ibada, ni mtu wa kheri. Usidhania kwamba kila mmoja anafurahia.
Kuna watu hawafurahii na kuna watu ambao hawapendi, wanakuhusudu. Kama utakuwa ni mweupe, hauna kinga kwa Allah tabaraka wa taala, wakikuhusudu utakuta unaumia. Lakini kama watakuwa na kuhusudu na wewe uko karibu na Allah, ni mtu ambaye unaleta adhkari, dua baada ya swala, asubuhi na jioni, wakati wa kulala. Na tumeona kwamba ukifika sehemu, ukitua tu sehemu, unasema a'udhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq. Kama utakuwa ni mtu wa adhkari, hawezi wakakudhuru chochote. Lakini wakikukuta mweupe, hauna kinga yoyote, wanakudhuru. Ni sawasawa na baridi ikija, wewe hauna koti, hauna koti, ile baridi itakupiga au haitakupiga? Naam, inakupiga, inakupiga na itakuumiza. Lakini wale ambao wana makoti, wana ya kuwakinga na baridi, hawataiona ile baridi, wataiona tu kwamba, lakini haitowadhuru. Kuna vile vile katika upande wa mambo kama haya, unapokuwa ni mtu wa adhkari utahifadhika na utalindwa biidhnillahi taala. Lakini unapokuwa mweupe inakuwa ni hatari. Angalieni sasa hivi mashuleni, sasa hivi kuna watoto ambao akifika kwenye mtihani anasahau kila kitu, lakini akitoka nje anakumbuka. Mpaka kuna baadhi ya sehemu sasa wanaweka dua ya pamoja kabla ya kuingia kwenye mitihani. Kuna dua ya pamoja kumuomba Allah tabaraka wa taala wakinge hawa watoto na hawa wanafunzi. Lakini ile dua haijathibiti katika sunna. Mambo ya kuwafundisha watoto ni haya ambayo tunayasoma hapa, ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watoto wafundishwe adhkari asubuhi na jioni, wakati wa kulala, baada ya swala. Na vile vile wakifika pale kwenye chumba cha mtihani, mtu akifika pale akikaa kwenye chumba cha mtihani anaomba hii dua, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hawezi kudhuriwa, atafanya mtihani vizuri. Akitoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Akiona hajielewielewi wakati mtihani unaanza, hajielewi yani, kama kuna mambo yanataka kumtokea haelewi, anasoma hizi sura, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas, qul huwallahu ahad. Anasoma kwa ajili ya kutaka hifadhi na kinga kwa Allah tabaraka wa taala. Allah atamkinga na atafanya mtihani wake vizuri kabisa. Kwa hiyo anasema Allah tabaraka wa taala, wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapohusudu. Maana yake nini? Maana yake wa'tasimu bihi, na najikinga kwa Allah tabaraka wa taala, min sharri hasidin, na shari ya hasidi, idha amila bima yadfa'uhu ilayhi alhasad. Najikinga kwa Allah tabaraka wa taala shari ya hasidi, idha amila, akifanya, bima yadfa'uhu ilayhi alhasad, akifanya yale ambayo yanasukumwa na ile husuda yake. Mfano katika kumwangalia yule ambaye anamhusudu vibaya, au kumsema kwa kauli, kumsema sema kwa kauli, au kumfanyia vitendo vibaya kwa sababu ya hasad. Kwa hiyo unataka kinga kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia, imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kana idha ishtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akiumwa, raqahu Jibril, Jibril anamfanyia ruqya. Qala, anasema bismillah yubrik, kwa jina la Allah, Allah anakuponya. Wa min kulli da'in yashfika, na kila ugonjwa anakuponya. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi akihusudu.
Wa sharri kulli dhi ain, na shari ya kila mwenye jicho. Kwa hiyo alikuwa anafanyiwa ruqya hivi na Jibril Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea kesho. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.